Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ugomvi mzito kati ya DUDUBAYA pamoja na mwanadada Mange Kimambi, tunaweza kusema huo ugomvi haujawahi kuisha, lakini pia ugomvi huo sio mara ya kwanza tunaona DUDUBAYA pamoja na Mange Kimambi wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona Mange Kimambi anamshambulia DUDUBAYA, DUDUBAYA anarudisha mashambulizi kwa Mange Kimambi, lakini kwa awamu hii ni kama vile Mange Kimambi ameamua kupoa, ameamua kukausha, kwa sababu tu tunafahamu sasa hivi Mange Kimambi anapitia kipindi kigumu, yupo hoi bin taabani hospitalini, ambapo taarifa zikiwa zinaeleza wazi Mange Kimambi amepata tatizo la ugonjwa wa kansa katika ziwa lake la kushoto, ikabidi tu aweze kukatwa ziwa lake la kushoto, hivyo anaendelea kujiuguza hospitalini. Baada tu ya hizo taarifa kusambaa mitandaoni, ni kama vile DUDUBAYA ameona hapo hapo aweze kukazia msumari, aendelee kumshambulia adui yake. Hatujawahi kuona ugomvi wa namna hii, yani unaona adui yako anateseka halafu wewe unaendelea kufurahia. Kwani kitu gani ambacho kinamfurahisha DUDUBAYA ukiangalia hapo kwa upande wake, kwa sababu Mange anapitia kipindi kigumu kwa sasa hivi. Ukiangalia hata mashabiki zake wengi wamejitokeza kumpa pole, wengine wakiwa wana comment katika platform mbalimbali kuonesha nia ya dhati ya kumpatia pole Mange Kimambi. Matatizo hayabishi hodi, muda wowote matatizo yakitaka kuja yanakuja. Sasa DUDUBAYA ameweza kumlipua vibaya siku leo Mange Kimambi na kudai kwamba ni dada asiyejielewa, ni dada ambaye hata kwenye moyo wake hawezi kumkubali, hata kama hii dunia amebaki peke yake tu, labda ndo rafiki ambaye anaweza akawa rafiki yake, hawezi kuwa rafiki yake. Sasa unaweza kuona ni chuki namna gani ambayo DUDUBAYA ameendelea kumchukia nayo Mange Kimambi, licha ya kwamba Mange sasa hivi anapitia kipindi kigumu, lakini bado DUDUBAYA ameendelea kukazia na kudai kwamba anatamani sana Mange Kimambi hata apoteze kabisa uhai, yani aondoke kabisa duniani. Hatuelewi ni kitu gani ambacho kimemsababisha DUDUBAYA amkasirishe Mange Kimambi kiasi hichi, kwa sababu haya mashambulizi ambayo anayatuma kwa Mange Kimambi hatudhani wala hatufikiri kama Mange yeye atanyamaza kwa upande wake. Lazima tu Mange Kimambi na yeye ataweza kurudisha mashambulizi na kumjibu DUDUBAYA. DUDUBAYA anadai kwamba Mange hana faida yoyote kwa sababu tu umbea wake hapo ndipo ulipomfikisha. Na ukiangalia mara nyingi sana Mange alikuwa anaumbua sana watu. Hakuna application ya udaku ya umbea ambayo ilikuwa inapendwa sana kama application ya Mange Kimambi app. Umbea wake wote ambao alikuwa anauposti bana ni umbea wa ushahidi, ni umbea wa moto ambao Watanzania wengi walikuwa wanaufuatilia kwa asilimia kubwa sana. Connection yoyote itakayovuja hapa Tanzania ni lazima tu connection hiyo au ameivujisha mwanadada Mange Kimambi, na ndio maana DUDUBAYA anakuambia yeye kwa upande wake haoni faida yoyote ya Mange Kimambi hapa duniani, kwa sababu anamuona ni dada ambaye mgombanishi, ni dada ambaye anapenda sana watu wakose amani, wakose raha, ndicho kitu ambacho yeye binafsi anakipenda. Na DUDUBAYA amemtakia mabaya kwamba hamuombei eti apone, anamuombea apotelee huko huko hospitalini. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.